Gamondi ndo kaenda kuvunja rekodi ya nani? Master Robertinho, mzee Mr Objective. Ndo iko cha kuongezea. Ndo kaenda kufunga sio kuficha mvua.
Kamfunga. Sasa umevaa sweta umeficha hiyo nani au?
Mimi mwana Simba origin.
Hizi mvua imekauka.
Ndo hivyo, si unajua joto. I love you Simba.
Nyama.
Cha kuongezea ndo hicho. Gamondi
Lakini Kibu naye kaingia nyavuni. Mmefurahi kwa kiasi eh?
kawakanda Kibu Denis, Kibu Denga.
Leo ni mgeni rasmi.
Alafu kingine ninachowashukuru mimi TFF. Mtu kama ule Kibu Denis hatuna Tanzania hii. Na hakuna beki wa kumkaba kama Kibu.
Ana kitu gani tofauti na wengine?
Mama na hatari. Sikakanda leo goli la pili tena.
Kwanza Kibu ana nguvu.
Kwa hiyo anaonea.
Ana mpinzani Kibu Denis. Ila Gamondi kaenda kuvunja rekodi ya nani? Mr Objective Robertinho Vieira. Namshukuru sana.
Kumfunga.
Ana baya Vieira. Robertinho ana baya. Nashukuru sana.
Sawa. Kinyonge sana.
Inauma sana dada yangu.
Pole.
Hamna siku nimeumia kama siku ya leo hizi. Miaka 11 sijawahi kupigwa mimi nani goli 5. Mimi ndo nakumbuka ilikuwa 2012 mimi nimpiga Yanga goli 5 hapa. Hapa.
Leo kakupiga yeye.
Leo kanipiga yeye, inaniuma sana. Yaani hadi muda huu mimi sijaenda nyumbani. Mimi nakaa Bunju. Bunju, mimi ndo nakaa.
Yaani mpaka sasa hivi uko hapa.
Hadi muda huu sijaenda nyumbani. Mimi nawaza nikifika pale mashabiki wa Yanga sasa hawajalala. Mimi nataka niende muda wamelala.
Yaani unasubiri mpaka walale.
Hey!
Sasa kama saa ngapi?
Hapa hadi sasa tutakuwa ishalala.
Sasa ukubali kufungwa na wale wana wembelu wembelu huko, vibe kama lote.
Inauma sana ila si kocha wetu katufelisha sana leo.
Eneo gani kawafelisha?
Sehemu nyingi tu.
Kama wapi?
Kwenye viungo. Pale ipocheza Fabrice Ngoma na Kanuti pale. Kanuti ilikuwa takiwa acheze ile nafasi aliyocheza Fabrice Ngoma ile.
Acheze nani?
Katufelisha mno. Kwanza unachelewa kufanya sabu, unatuwekea nani Baleke anacheza maskini ya Mungu anakimbia, yeye anasubiria mpira kutengewa ndugu yangu. Unategemea utashinda dada? Hauwezi ukashinda. Yanga leo walikuwa ni bora tena bora kutuzidi sisi.
Bora eneo gani Yanga?
Lazima tuseme ukweli. Kuanzia kwenye viungo, kwenye mabeki, umeelewa? Pote walikuwa ni bora. Sisi tulikuwa tunaweza kuchomoka leo. Mimi mpira niliona tangia mwanzo. Umeona? Nilivyoona amepiga goli la pili nikajua biashara tu tayari imeisha. Umeona?
Mara ya tatu, ya nne, chuma ya tano.
La tatu, mara tunapigwa la tano. Ali mimi kidogo nizimie uwanjani. Sema tu basi tu yani.
Pole pole ndugu yangu.
Pole sana. Wewe bwana.
Yaliyofanyika, yani yanayofanyika yashawahi kufanyika. Kwa hiyo tusihuzunike sana.
Hakuna jipya yani eh?
Hakuna jipya, hakuna jipya kwa sababu ukiangalia Simba ndio timu ambayo ishaye kumfunga mtani goli nyingi tena kwa kujirudia rudia, sio mara moja au mara mbili. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu na niwaambie mashabiki wenzangu na wanachama kwamba hii imeshafanyika na turudi kwa nguvu moja kama kauli mbiu yetu inavyosema, kwa sababu mpira ndio wenye matokeo ya namna hii.
Akikatili muda mwingine.
Tumefungwa goli 5, tumpigie makofi mtani kwa sababu alikuwa bora kwenye kila eneo. Kwa hiyo tuna mechi ngumu ambayo ni muhimu sana dhidi ya Namungo, next mechi ijayo. Tukae chini mashabiki, tusitoke kwenye reli kwa sababu jambo muhimu ni la ubingwa. Mwaka jana tumemfunga Yanga, tumechukua pointi 4 kwake, lakini hatujachukua ubingwa. Kwa hiyo tushapoteza goli 5, sio mara moja. Mbona mwaka juzi tumefungwa goli 5 tena za kujirudia. Tumefungwa 5 na AS Vita, tumefungwa 5 na Al Ahly. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vishapita na vipo kwenye mpira. Yaani hii huwezi kuiacha kuizungumzia. Mpira ukishaingia kwenye approach ya mwenzio, ukiingia kwenye mfumo basi ndo kama hivi kinyonge ndo tunaishi hivyo hivyo. Naamini wiki hii, wiki ya pili, wiki ya tatu mpaka tutakapokutana pengine ndo haya mambo yanaweza kaisha, lakini sio rahisi sana.
Teseka hii wiki.
Naamini kwamba tutakuwa tupo kwenye majonzi makubwa. Mimi binafsi kazini kesho
Wewe ndio au?
tunafikiria.
Unafikiria kwenda kazini?
Sasa kuna wananchi pale sio masiara. Yaani kesho nitajivunja mguu.
Watatamba. Kwamba usiingie kazini. Sawa, lakini niambie kwa kile ambacho umekiona ambacho kimesababisha mpaka kuruhusu kwa idadi kubwa hivyo ya magoli kwa mtani wenu.
Sisi katika timu yetu tuna mazingira magumu sana kuamini kwamba tuna ile defensive midfielder. Yaani ile tu naamini wachezaji hawezi kuondoka na mawazo zaidi, yani hili limeisha, twende tukaangalia kwenye mechi nyingine, kwa sababu si tuna mpango mkakati msimu huu ya kuchukua ubingwa. Unaweza ukatoka mchezoni kama tukiendelea kuwaza hiki kilichotokea, kwa sababu hauwezi tena kufanyaje kurudisha hiki kilichotokea, yani hii ishaisha. Kama tungekuwa pengine tuna dakika nyingine pengine za kucheza, pengine tungeruhusu hata goli lingine na lingine, kwa sababu timu ilikuwa isha panic. Unafungwa goli la kwanza, tumesawazisha, second half tunaingia kwenye mchezo wa kuamini kwamba tunaenda kutafuta goli.
Imetokea faulo ambayo mwamuzi Naisa alikuwa hajaiona 50-50 akairuhusu, ikaenda kuzaa goli la pili kwa Yanga. Unategemea wachezaji pale ndo wanapotulia na kuamini kwamba pia watasawazisha, kwa sababu hata mechi nani kipindi cha kwanza tumetanguliwa tukaenda kufanyaje kusawazisha. Kwa hiyo pale ndo akatoka mchezaji wa wachezaji wetu, ndo ikaanza kupigwa pasi moja moja, ndo akaenda kupata goli la pili, goli la tatu mpaka dakika 77 na sisi tusharuhusu goli 4. Kwa hiyo pengine angetokea maafa makubwa kama pengine sio kubalance mchezo. Kwa hiyo tulikuwa tumepotea kwa kifupi, yani tulikuwa tumepotea mno mno mno.
Pole sana.
Asante, asante, asante Rajeni.
Sogea kwa huku rafiki yangu tuweze kuzungumza. Umependeza kama kawaida yako.
Nashukuru Mungu mchezo umeisha salama japo nimefungwa, lakini mimi nawaambia wachezaji wasitoke kwenye mchezo. Wenyewe walijipoteza kule EF, lakini washabiki zao sasa washasema kwamba sisi watu wameenda age zimeshuka kwa watu wakubwa. Wao wenyewe nao walifungwa na EF. Sijui age zao zilikuwa zimekuwa kubwa zaidi ya sisi. Kwa hiyo hayo ni matokeo ya mpira. Tusije tukamlaumu yoyote. Mwalimu hana baya, wachezaji ndio mfumo pale wa katikati ndio ulikuwa leo hakuna kitu ambaye kinaweza, walizidiwa katikati.
Kwamba walizidiwa.
Kwa sababu ule Zengeli na nani yule na Bakome wale wanaenda hivi ujue. Kwa wanavyoenda hivi kama vile anasema nani huyu Jimmy, kama alivyokuwa anasema wale wa Simba wanaenda hivi wanafuatana, na kweli ulikuwa mchezo ndio huo, ndio jinsi ilivyokuwa inaenda. Kwa hiyo mimi sina mengi sana, si kuongea mengine hapa ikawa ni kero. Kwa hiyo mimi saluti sana na wakubali, na wapenda wachezaji, na wapenda mashabiki, tuzidi kuja kwenye timu zetu kama kawaida kwenye mpira, tuzidi kuhamasisha watu wawe wengi uwanjani. Sina mengi, mimi Popo Manyoya aka Mnyama Simba.
Sawa, Popo Manyoya, kwa hiyo umekubali kwamba mtani ana kikosi bora na ameubonda mwingi na ameshinda kabisa, yani akiwa na amani na wewe umeridhika.
Siwezi nikakubali kwamba mtani ana kikosi bora, hana kikosi bora tu.
Hana kikosi bora mtani wako.
Katuotea tu kama unavyosema ndani ya uwanja na nje ya uwanja, katuotea. Sio kwamba ana kikosi bora, kikosi bora mimi nakataa. Hana kikosi bora.
Yaani hujaamini? Aziz Ki hukubali uwezo wake.
Siwezi kuamini kwa sababu ngoja nikwambie. Sababu wale wafungaji wa timu ambaye watu wanasema kwamba sisi tunategemea mfungaji mmoja. Sawa, wachezaji lazima, kila mchezaji lazima acheze. Mbona Inonga si anafungaga na yuko anatokea nyuma? Kwa hiyo wale wenyewe wanajitengenezea nafasi kwamba kila mtu afunge kwa sababu kutokana na hana forward. Umeona? Kwa hiyo sio bora, sisi tulikuwa tumeshakamata. Ila sisi tu fuse zilitoka tu kidogo tu katikati pale ndio ikawa ndio mambo yakawa mengi. Mimi naomba kwenye dirisha dogo, narudia tena. Kwenye dirisha dogo tutatue watu wawili kama hawa Kennedy wakina Israel Mwenda na nani na Chudu, si Chudu
Duchu.
Duchwe. Kwa hiyo kama hawezi kufanyaje, hawezi kuwapa nafasi wacheze, watafute basi watu mbadala wengine ili waje wasaidie Kapombe na Shabalala. Mimi sina mambo mengine tena.
Kwa hiyo unahitaji Shabalala na Kapombe wapate wasaidizi.
Kwa sababu wale wamecheza muda mrefu, muda mrefu sana. Ukiangalia upande wa Yanga kama yule Jobu yule hana muda mrefu pale, ana msimu sasa inaenda mitatu tu.
Dickson Job.
Sasa fikiria, chukua msimu wa Kapombe na wa Shomari. Nachukua na Kapombe. Waangalie wana muda gani. Tufanye vitu kama hivyo.
Muda mrefu.
Vitu kama hivyo ni vizuri tu, baadaye tunakuwa tunaenda sawa, tunamaliza mambo yetu. Hatuna sina mambo mengi.
Sawa, mnara wa mtani umesoma 5G pale
Umeshasoma mnara. Ni kawaida. Wacha usome, lakini na si wenyewe sisi tulimpigaga 5 kavu. Hawajaivunja bado. Tumpiga 6 kavu, tukampiga na 5 kavu. Yeye leo katupiga 5-1. Yaani leo kwao wanaenda kulala wanaota safi.
kwamba bado hamjamalizana. Leo mlikuwa mko nyumbani lakini pia mtakwenda kwao.
Na kwao ndio tutazirudisha sisi sasa.
Maana mtakuwa ugenini. Kila la kheri.
Ni kama yani hawa ni Kurwa na Doto yani. Nashukuru.
Kila la kheri.
Hamna shida.